Unataka kufanikiwa rohoni, unataka kuwa mtu wa viwango rohoni, chukua hii point. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kama kweli unataka kufanikiwa rohoni, kuwa mtu wa kujifunza, sio? Unanielewa? Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea na macho yangu yatakuangalia. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 inasema, mimi ni Mungu nikufundishaye ili fanye nini? Upate faida. Yaani katika elimu yoyote unayoipata kuna faida ndani yake. Unataka kukua kiroho, penda kuwa mtu wa mafundisho, penda kufundishwa. Na miongoni mwa namna moja ambayo unaweza ukafundisha ni kwa kusoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu akufundishe. Unataka kukua rohoni, kuanzia asubuhi mpaka jioni usome Bible, kuanzia asubuhi mpaka jioni hauombi, kuanzia asubuhi mpaka jioni uko busy na mambo yako, alafu unataka kukua rohoni. My dear, Biblia iko wazi, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ili uweze kuwa na maarifa, ili uweze kuwa na maongezeko rohoni, lazima kabisa uwe unapenda mafundisho, kwa sababu ukishakuwa na mafundisho utajua, utakuwa na maarifa hata ya namna ya kuishi ili kuweza kutunza moto wa Roho Mtakatifu, namna ya kuishi ili kuweza kukulia wokovu, namna ya kuishi ili kuweza kumjua Mungu na kufahamu Mungu zaidi. Lakini mbali na hapo haiwezekani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 51 inasema mtu mwenye nyumba ndani ya nyumba yake anatoa vitu vya zamani na vitu vipya. Yaani mtu mwenye nyumba ambaye anapenda mafundisho kwa habari ya ufalme wa Mungu anatoa vitu vya zamani na vitu vipya. Ili ufanane na mtu kama huyo, mafundisho ni jambo la msingi. Kwa wewe ambaye unataka kukua rohoni, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ufanye, kuwa mtu wa kupenda mafundisho. Ukipenda mafundisho utapata maarifa. Maarifa yatakusaidia kuenda kukua rohoni. Ndio maana Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Unaelewa? Ina maana kwamba kwenye kumcha Mungu ni kutafuta mafundisho ya kimungu ndio chanzo cha maarifa ya kimungu. Mungu akubariki sana.